Hizi jamani.
Nzuri.
Marahaba, karibuni sana. Hapa ndio Red Cross. Jamani, mmesha kusikia Red Cross jamani?
Ndio.
Sasa Red Cross ina vitengo mbalimbali, lakini kuna kitengo kimojawapo ni kitengo cha uchangiaji wa damu salama. Sasa leo tunawakaribisha hapa watu mbalimbali wanakuja kuchangia damu. Kuna wale ambao wanakuja kuchangia damu kwamba wana ndugu zao hospitali wamelazwa kule, wao wanakuja kufidia damu ambayo atakuwa wameongezewa wagonjwa wao. Lakini pia kuna watu ambao wanakuja kwa hiari yao tu hapa Red Cross kuchangia damu kwa hiari yao bila kulazimishwa na mtu yoyote, hata kama hana mgonjwa, lakini anapojisikia kwamba anapenda kuchangia damu, basi anakuja, tunamhamasisha na anaweza kuchangia damu. Lakini pia na wenzangu na timu hapa ambayo ni wataalamu wa afya katika kitengo cha Red Cross cha uchangiaji wa damu salama, nao watajitambulisha majina yao. Mimi kwa jina langu naitwa Abubakari Jumbe, nipo kwenye upande wa taifa wa damu salama Tanzania Red Cross. Kwa hiyo nakuja na wenzangu, yupo mwenzangu atajitambulisha na mwingine huyu hapa. Kwa hiyo tunaomba muwasikilize, na pia kuna maelezo fulani ambayo mtapewa ya kuweza kwamba kuwa na sifa za uchangiaji wa damu, muweze kusikiliza na muweze kutoa maoni yenu. Hata kama mna maswali pia mnatakiwa kuuliza ili muweze kuelewa. Asanteni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Musa Sadiki Juma, ni mhamasishaji katika kitengo cha Red Cross. Sisi tunapenda wananchi mnapojitokeza vizuri kwa kufanya kitendo hiki cha utoaji wa damu, maana kuna wengine ndugu zao wako hapa wanaumwa, hawana uwezo, kwa ni lazima mjitolee kwa kutoa damu. Tunashukuru sana na karibuni sana.
Wapendwa, mara nyingi huwa napenda nikiwa kwenye eneo la mkoa husika, huwa napenda kuanza na salamu ya eneo husika. Mtaniruhusu?
Ndio.
Mwadera,
Ndio.
Mlembala.
Bora sana.
Aha, asanteni sana jamani. Mimi kwa jina naitwa Charles Sebastian Mwinura, niko kitengo cha damu salama, ofisi ya Shinyanga, na tunafanya kazi ya kuhamasisha jamii ili iweze kuchangia damu. Sasa labda kwa ufupi tutaelezea uchangiaji wa damu uko vipi. Uchangiaji wa damu katika nchi yetu ni mpango wa kitaifa ulioanzishwa na serikali yetu kwa ajili ya kuwa na damu salama ya kutosha wakati wote katika hospitali zetu. Katika kutekeleza huu mpango huu, kuna sehemu tatu ambazo zimepewa majukumu hayo. Sehemu ya kwanza ni Wizara ya Afya yenyewe ambayo ina kitengo kinaitwa BTS, ni mpango wa damu salama kitaifa. Alafu wa pili ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nao limepewa jukumu la kukusanya damu salama kwa wananchi. Na ya tatu ni Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania. Sisi ni Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania ambao tumepewa jukumu hili la kukusanya damu salama. Tunapozungumzia damu salama, tunazungumzia uhai wa binadamu. Kuna wahitaji mbalimbali wa damu katika nchi yetu na hususan katika mazingira ya kawaida. Mara nyingi akina mama wajawazito wanapokuwa katika ujauzito na wakati wa kujifungua wanahitaji damu nyingi sana. Kuna watoto chini ya miaka 5 ni wahitaji wakubwa wa damu. Pia wapo watu wa ajali nao wanahitaji damu nyingi sana, pamoja na wagonjwa mbalimbali. Pia wapo wagonjwa hao wenye upungufu wa damu ambao ni inajulikana kama sickle cell. Wote hao ni wahitaji wa damu. Damu inatoka wapi? Damu hiyo inatoka kwangu na wewe. Mpaka sasa hivi hakuna kiwanda cha kutengeneza damu katika ulimwengu huu. Damu ya kumwongezea jirani yako unatembea nayo wewe. Na kila mmoja katika maisha yetu tumewekewa damu ya ziada. Una damu ya kutosha ya kukusaidia wewe na kumsaidia mtu mwingine. Sasa katika kituo chetu hiki tuna watu wa aina mbili wanaokuja kuchangia damu. Kuna wale wanaokuja kwa hiari, nafikiri tutatambuana hapa. Alafu pia kuna watu wanaokuja kuchangia damu kwa maana ya kufidia. Kiwango cha damu tunachokikusanya katika hospitali yetu hakitoshi, ni kidogo. Kwa hiyo hicho kidogo kinachopatikana, akipatikana mtu wa kuongezewa damu, huwa tunashauri wanandugu waje kufidia damu ili kiwango kile kisipungue. Kuwa na damu salama ni kazi nzito, kwa sababu inabidi tutoe damu, afu baada ya kutoa damu vipimo vinakwenda Kwenye maabara kuu ambao kanda yetu ya Ziwa kiko Bugando. Kwa hiyo tunahitaji damu nyingi sana inayosubiri vipimo, ili katika vipimo hivyo kuna uwezekano kiasi fulani cha damu kikawa hakihitajiki katika matumizi ya binadamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiwango tunachokipata damu salama bado kiko chini ya kiwango cha mahitaji ya hospitali yetu. Sasa labda kwa ufupi ningependa kwanza tutambuane. Wangapi ambao wamekuja kwa ajili ya kuchangia kwa hiari? Wanyoshe mkono tu. Asante sana. Wangapi ambao wamekuja kuchangia kwa ajili ya kufidia damu? Safi kabisa. Basi tuanze kwa kutaja moja moja. Tuanzie kwenye lile kundi la watu ambao wamekuja kwa hiari. Mliokuja kwa hiari, katika utaratibu wetu ni watu ambao tunawahitaji sana, kwa sababu mnachangia damu kwa ajili ya watu msiowajua. Pia kwa kuchangia kwenu mnajiwekea akiba kwa siku za usoni. Sisi sote hapa ni marehemu watarajiwa, na kama ni marehemu watarajiwa, basi pia ni wagonjwa watarajiwa na wahitaji wa damu watarajiwa. Sisi ni wasafiri katika ulimwengu huu, haijulikani ni wakati gani utahitaji msaada wa damu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanachangia damu kwa hiari, wanajiwekea akiba kwa siku za usoni. Kundi la pili ni wale waliokuja kwa ajili ya kufidia. Hao waliokuja kwa ajili ya kufidia, maana yake ni kwamba mgonjwa wao tayari ameshapatiwa huduma ya damu na wao wanakuja kufidia. Je, mpaka hapo kuna swali lolote la kuuliza? Kabla sijaendelea na hatua nyingine. Basi anakaribishwa maswali.
Je, kwa mfano labda mtu aliyeathirika na virusi vya ukimwi anaruhusiwa kuchangia damu?
Ni swali zuri. Katika utaratibu wa mpango wa damu salama, majibu ya umeathirika au hujaathirika huyapati moja kwa moja. Kama nilivyozungumza, katika mpango wa damu salama zimeundwa kanda, zimetengenezwa maabara za kikanda. Kanda yetu kama nilivyosema ni kanda ya Ziwa. Kwa maana hiyo kwamba tutakapokuwa mko kwenye eneo hili, hatua ya kwanza mtapimwa. Kuna sifa za mchangiaji. Hatua ya kwanza utapimwa uzito, kilo ziwe kilo 50 na kuendelea. Hapo hapo uwe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Utapimwa wingi wa damu, kama una damu ya kutosha kuweza kumchangia mtu mwingine. Utapimwa pressure. Baada ya hapo utaonana na mshauri. Sasa kwa mshauri kuna maswali yaliyoandaliwa maalum ya kuweza kujua afya yako. Kinachotakiwa pale uzungumze ukweli kulingana na maswali utakayokuwa unaulizwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya upimaji. Hatua ya pili ya upimaji ni upimaji wa kimaabara. Damu hiyo mtakayoitoa siku ya leo, kiasi kidogo cha damu kitachukuliwa, tutakipeleka kama sample katika maabara kuu ambayo iko Mwanza. Sasa kutoka Mwanza kutakuja na majibu, na katika majibu hayo ambayo tunazingatia sana, kuna magonjwa ambayo yanatembea kwenye damu. Ugonjwa wa kwanza kuna kaswende. Kaswende inaenezwa kwa njia ya damu. Kuna HIV kama ulivyozungumza. Halafu kuna homa ya manjano ambayo imegawanyika makundi mawili. Sasa vipimo hivyo vyote vitarudishwa kwetu pamoja na usalama wa damu, yani ubora wa damu kwa ujumla, pamoja na grupu. Majibu hayo utakuja kuyachukua tena hapa kwetu baada ya wiki 2 mpaka wiki 3 baada ya kutoa damu. Sasa tukiondoka pale, kuna swali jingine?
Mimi nilikuwa na swali.
Sawa.
Swali langu lilikuwa linahusu kwamba kwa mfano mtu akiongezewa damu ya mtu ambaye alikuwa na magonjwa ya kurithi, vipi haiwezi kuwa na madhara kwake?
Ni kweli utakapoingia kwenye chumba cha mshauri, kitu cha kwanza utakachoulizwa kule, je, una magonjwa ya kurithi? Tunajua magonjwa ya kurithi, naweza mkayataja? Moja,
Kifafa.
kifafa.
Pumu.
Safi kabisa. Nyingine kuna kisukari. Kisukari nacho ni cha kurithi. Sawa. Kingine mnachokumbuka? Na sikoseli. Hayo ndiyo magonjwa ya kurithi. Sasa kama tumeelewana, naomba kidogo sasa tuanze utaratibu. Tutaanza na utaratibu wa hawa watu waliokuja kuchangia damu kwa maana ya kufidia.